Habari ya asubuhi. Serikali, mnataka kuona dalili za machafuko zipi katika taifa letu? Kama mpaka leo hii hamjaona, mnataka muone dalili zipi? Mimi ni muda umepita kidogo niliweze kuonyeshwa. Naelewa kwamba ninaposema kuonyeshwa, wengi wetu wanaojiita Wakristo, wengine watu wa dini mbalimbali, wanachokimbilia ni kuanza kubeza, kupinga na kadhalika na kadhalika. Siwachukii hao, maana wanatoa mawazo yao pia. Lakini naposema kuonyeshwa, maana yake ni nini? Ndugu zangu, amini msiamini, Mungu bado anaongea, Mungu bado anasema na watu wake. Tatizo ni kwamba tunasema katika kizazi ambacho kimeisha poteza imani. Tunaonyeshwa na kusema kwa watu ambao tayari hawana imani na Mungu, hawaamini kwamba Mungu anaongea. Badala yake, asilimia kubwa sana ya wanadamu wa Tanzania, wasomi, wasiosoma, wanasiasa na kadhalika, badala ya kuamini katika Mungu nyakati hizi, ni bora aamini katika mganga wa kienyeji atakayemkalisha kwenye ngozi ya kenge, akamchanja chale, akampa uchafu uchafu fulani akamnywesha. Na uita uchafu kwa sababu huwezi kujua hivi utakavyonyweshwa vinatokana na nini, na hawahoji. Akuchanja chale, hauhoji kwamba unachonipaka baada ya kunichanja chale hizi ni nini, hawahoji. Atakayemkalisha kwenye nyumba za hovyo hovyo, vijumba vyao vya uganga wa kienyeji, mwenyewe amevaa matunguli mbalimbali kwa sauti za kutisha za ajabu na masharti ya ajabu ajabu sana. Wengine wanatumwa kufanya kafara mbalimbali za watoto wao na watu mbalimbali ili watimize azma zao wanazozitaka sana sana katika nyakati kama hizi. Lakini watu wanaamini katika huko. Lakini hao hao wanaoamini katika huko bado wana majina ya Kikristo, majina ya kidini, wengine Waislamu, wengine Kristo, wengine wapagani, lakini asilimia kubwa ni watu wanaomwamini Mungu, wanaosema wanamwamini Mungu wenyewe. Kwa hiyo wako tayari kufanyiwa hayo, kuamini hayo sana, na kimsingi ni mambo ambayo mwisho wa siku utajikuta kwamba hayana pia msaada. Lakini kuamini watumishi wa Mungu ni tatizo. Ninaelewa kwamba ni tatizo kuamini watumishi wa Mungu kwa sababu ni nyakati, ni mambo, ni maneno yaliyotabiriwa kwamba watu katika nyakati za mwisho hawatamwamini Mungu, watakuwa wenye kujipenda wenyewe na kupenda fedha, maana vyeo na kadhalika na kadhalika. Kwa ni maneno ambayo yalitabiriwa. Sasa naomba nirudie neno hili kwa nia njema. Mimi nilionyeshwa kwamba Tanzania yetu hii inakwenda kulipuka, inakwenda kuingia kwenye machafuko makubwa kutofikia Disemba mwaka huu. Utulivu utakuwa ni mdogo, usalama utakuwa ni mdogo, amani itakuwa ni ndogo. Nilionyeshwa, sina haja ya kurudia maneno haya. Fuatilia katika, nifuatilie utayaona, utayaona anyway, in short. Fuatilia utayaona ambaye Mungu alishanionyesha. Sasa ukisema hivi, oh, unaonyeshwa, oh, mnatudanganya, oh, hivi na hivi, subiri.
Kama watu hawawezi kuchukua hatua ya kutubu, serikali kuchukua hatua ya kufuatilia, kuzuia vitu ambavyo tayari ni viashiria vya haraka sana, mbeleni watu wasije kusema kwamba Mungu alituficha. Hapana, Mungu hafichi, Mungu anaonyesha, Mungu anaongea, Mungu anaweka mambo wazi kabisa. Kwa hiyo tunaposema serikali mpaka leo hii hamjaona, sababu yangu ni hii: tayari viashiria vya machafuko, tayari dalili za ugonjwa huu unaosema ugonjwa wa machafuko, tayari dalili zipo nyingi tu. Kwa mfano, ili kundi linalojiita G55 leo hii wanaonekana kwa mfumo huo, wanajiita hivyo. Serikali mnaona, mnanyamaza, mnadhani wako against na mtu fulani, wako kinyume na mtu fulani, mnanyamaza. Lakini mtakuja kushangaa kwamba hawa watu wanaongezeka, wanazaliana, wanaongezeka. Simaanishi wanazaliana kwa kuzaa kibiolojia, wanaongezeka in number, katika idadi. Iko siku yatatokea yanayotokea Kongo leo hii ya M23, maana na wao 23 ni namba yao ya utambulisho. M23 23 ni namba yao ya utambulisho. Sasa na hawa G25, G55 wamesema wazi wazi, wametamka kwamba ni namba yao ya utambulisho. Sasa mbona serikali wakati mwingine wanafanana kama vile wanasubiri tatizo litokee ndo wa act? Kusubiri tatizo litokee ndio kuact, ndio hatua zichukuliwe, inakuwa ni too late. Huwezi ukajua tatizo linatokea kwa mfumo gani na linaanzia kwa nani kutokea na litakuwa na wingi gani hilo tatizo. Ndio maana leo hii unaangalia Kongo, kulidhibiti hili kundi la M23 imekuwa tatizo. Kulidhibiti hili kundi la M23 limekuwa ni tatizo, imekuwa ni shida. Sasa walipofikia ni kwamba wanaanza kufanya mambo yao sasa. Mambo yao sasa wanaanza kuwa watawala katika taifa la Kongo. Kudhibiti limekuwa ni tatizo kwa sababu mdharau mwiba mguu utatende. Mnadhania wanaibuka kwa ajili ya mtu fulani au watu fulani au chama fulani, lakini kinachokuja hakitaishia hapo, hakitaishia hapo, kitapitiliza baadaye. Maana nyuma yao kuna nguvu itakuja kuzaliwa, kuna support itakuja kuzaliwa nyuma yao. Support, nguvu, jeki itakuja kuzaliwa ya kutosha nyuma yao. Hiyo nguvu itakuja kwenda zaidi ya mnavyofikiria, itakuja kuyafanya zaidi ya mnavyofikiria. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza, kwamba mwanzo wa machafuko katika taifa letu unaweza ukatokea wapi. B au pointi ya pili, mwanzo wa machafuko katika taifa letu kutoka pia katika chama tawala, kwa kauli ambazo zaweza leo zikachukuliwa ni sawa, lakini baadaye zaweza kuzaa machafuko ya hatari sana, machafuko ya hatari sana. Narudia tena kwamba kwa mfano wa kauli kama iliyotolewa na Amos Makalla, aliyewahi kusema Amos Makalla, Lakini ilipuuzwa hiyo kauli, hatujui iliishia wapi, hatujui alichukuliwa hatua gani, hatujui. Lakini tulipaswa tujue Watanzania ni hatua gani ambayo ilichukuliwa juu ya huyu Bwana Amos Makalla. Haikuwa kauli ya kubeza ya kwamba virusi vya Ebola na Mpox vitasambazwa kwa Watanzania. Hiyo kauli ilikuwa ni hatari sana, hatarishi na kuleta taharuki katika taifa la Tanzania. Lakini kwa sababu wakati mwingine ndio hivyo kwamba watu wako kichama zaidi, hawako kizalendo. Watu wako kivyama, wako kivyama vyao, sio kizalendo. Ingekuwa ni kizalendo, Amos Makalla tunge shuhudia kwamba amechukuliwa hatua fulani ambayo kidogo tungesema afadhali wameliona. Lakini kwa sababu ni kivyama, basi inachukuliwa kwamba anachokisema kilikuwa kina waendea watu fulani. Lakini lile jambo lilikuwa la Watanzania na lilituumiza sote. Jambo la tatu ambalo ni mlango wa machafuko katika taifa ni maadui kutoka nje ya Tanzania, maadui kutoka nje ya nchi. Si kwamba wanafurahia amani yetu hii tunayoicheza nayo, hao hao ndio wanaweza kuwa supporter wa makundi yanayoibuka haya, tukapata changamoto Tanzania. Mungu atusaidie, haya mambo yasibezwe. Taifa la Tanzania tunahitaji kuliombea, watumishi wa Mungu tuombe sana, yanayokuja inawezekana yasiwe mazuri kama tunavyofikiria. Asante.